Mkojo ni zahanati ya nyumbani, sabuni ya roho, mafuta ya baraka na utajiri wa bure, anasema Dr. Mkali Malela. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Hii kauli ya Dr. Mkali Malela kuhusu mkojo ni tamko linalopasua anga, lililosheheni hekima ya kale na tiba iliyosahaulika miongoni mwa kizazi kinachoamini kuwa dawa lazima iwe ya rangi na iandikwe kwa Kiingereza. Kwa mtazamo wa Mkali Malela, mkojo wako mwenyewe ni maji ya uhai, yaani Shivambu, ambayo mwanadamu amepewa bure na Muumba. Lakini elimu ya kisasa imetufundisha kuuona kama uchafu ili tuendelee kuwa watumwa wa maduka ya dawa. Pamoja na mkojo kudharauliwa na kuonekana kichefuchefu, historia ya binadamu inaonyesha kuwa huu ndio mmea usio na mzizi uliookoa maisha ya watu wengi tangu enzi za kale. Kitaa na kwenye korido za tiba asili, tiba hii inaitwa Shivambu, tiba ya dhahabu, maji ya uzima, amaroli, na wengine wanaita kiwanda cha ndani. Kigoma wanaita maganga, Wasukuma wanaita mashinzi, yaani maji yatokayo mwilini yakiwa na siri ya afya yako mwenyewe. Wanyakyusa wao wanaita amanyi, Wahaya enshonzi, Wanyamwezi minzi gamwili, na Wangoni wanaita manyi, wote wakilenga kile ambacho Dr. Mkali Malela anakiita zahanati inayotembea. Ukiingia India utaikuta inaitwa Shivambu Kalpa, neno la Sanskriti linalomaanisha maji ya Mungu Shiva kwa ajili ya kujifanya upya. Mkali Malela anasema enzi hizo kutumia mkojo wako ilikuwa ni sawa na kuwa na daktari bingwa na maabara ndani ya mwili wako mwenyewe bila kulipia hata senti moja. Kwani mkojo ulitumikaje hapo kale? Mkali Malela anasema jamii za kale za India kupitia maandiko ya Dharma Tantra walitumia mkojo kutibu magonjwa zaidi ya 50 na kuimarisha nguvu ya kutafakari, yaani meditation. Huko Misri ya kale, wanawake walitumia mkojo kutibu matatizo ya ngozi na kurejesha urembo wa asili katika nyuso zao, anasema Mkali Malela. Huko China ya kale, mkojo wa watoto wadogo ulitumika kama dawa ya nguvu na kurejesha ujana kwa wazee waliokuwa wamechoka. Huko Ugiriki na Roma ya kale, askari walitumia mkojo kusafisha majeraha ya vita ili kuzuia kidonda kutooza, yani infection, wakati wa harakati za mapambano. Huko Amerika ya Kaskazini, makabila ya wenyeji yani Aztecs walitumia mkojo kusafisha vidonda na kutibu maumivu ya tumbo. Enzi za mababu, mtu aliyeng'atwa na nyoka au mdudu mwenye sumu alipewa mkojo wake mwenyewe kunywa ili kugeuza sumu hiyo kuwa kinga haraka iwezekanavyo. Enzi za mababu, mtoto aliyekuwa na matatizo ya koo au mafua makali alipewa matone machache ya mkojo wake na kupona bila sindano. Mkali Malela anasema hata mabaharia wa kale walipokuwa wanapotea baharini bila maji ya kunywa, mkojo wao ndo ulikuwa chanzo pekee cha unyevu kilichowaweka hai. Zahanati ya ndani na hospitali ya bure. Mkali Malela anasema kabla ya kuja kwa antibiotics za kemikali, mkojo ndio ulikuwa antibiotic ya kwanza ya binadamu. Sehemu kuu ya mkojo si uchafu, bali ni maji yaliyochujwa na figo yakiwa na virutubisho, homoni na kinga mwili, yani antibodies, ambazo mwili wako umezitengeneza kupambana na adui zako. Kwa matatizo ya ngozi kama chunusi na fungus, wazee walipaka mkojo mbichi na ngozi ikawa nyororo kama ya mtoto. Kwa maumivu ya sikio, matone mawili ya mkojo vuguvugu yaliingizwa masikioni na maumivu yakatoweka papo hapo, anasema Dr. Mkali Malela. Kwa vidonda vya mdomoni, ulcers, kusukutua mkojo wako mwenyewe kulimaliza tatizo hilo ndani ya siku 3 tu. Kwa kung'atwa na nyuki au wadudu, paka mkojo katika eneo husika, uvimbe na maumivu hupotea kama miujiza.
Kwa matatizo ya macho, yani conjunctivitis, matone machache ya mkojo wa asubuhi yalifungua kuona na kuondoa wekundu. Kwa msongo wa mawazo na uchovu, kunywa kiasi kidogo cha mkojo asubuhi mapema kuliamsha mfumo wa kinga na kuleta uchangamfu. Kwa fangasi za miguuni, loweka miguu katika mkojo wako mwenyewe kwa dakika 15 na fangasi zinasalimu amri. Mkali Malela anasema mkojo ni chanjo ya kibinafsi, yani autovaccine, kwa sababu una taarifa zote za magonjwa yaliyopo ndani ya mwili wako kwa wakati huo. Sabuni ya roho na mafuta ya baraka. Wazee wetu waliuamini mkojo kama kiungo kinachounganisha mwili wa nyama na nguvu za asili, anasema Mkali Malela. Katika mafundisho ya kale ya yoga, mkojo haukuwa taka, bali ulikuwa ni zao la mwisho la damu lililojaa nishati ya kiroho ya muhusika. Mkali Malela anasema wazee waliamini kuwa unapotumia mkojo wako unajikubali na kurudisha nishati yako mwenyewe ya ndani badala ya kutegemea dunia ya nje. Katika baadhi ya tamaduni, mkojo ulitumika kuoga kiongozi au mtoto mchanga kama njia ya kumkinga na macho mabaya na nuksi za watu. Waliamini kuwa harufu ya mkojo wa binadamu ni kinga dhidi ya viumbe wabaya wa kiroho wanaoweza kumshambulia mtu usiku. Wazee wetu walijua kuwa mkojo unapoingia mwilini kwa imani unatuliza nafsi na kumuunganisha mtu na asili yake ya ndani, yaani inner self. Wakati Mkali Malela anasema mkojo ni mwalimu wa unyenyekevu, anayeweza kutumia mkojo wake ameshinda kiburi na kuwa karibu na siri za uumbaji. Propaganda na hila dhidi ya tiba hii ya bure. Mara nyingi kinachozuia watu kupona si kukosekana kwa dawa, bali ni elimu. Elimu inayotufanya tudharau kile tulichonacho mwilini mwetu. Viwanda vikubwa vya dawa, yani Big Pharma, haziwezi kuweka mkojo wako katika chupa na kukuuzia. Hivyo lazima wakuaminishe kuwa ni uchafu hatari. Urea na uric acid zilizomo katika mkojo hutumiwa hii leo kutengeneza losheni za gharama kubwa na dawa za ngozi, lakini wanakuuzia kwa bei mbaya, huku wewe mwenyewe ukiumwaga ghafi kila siku. Mkali Malela anasema kampuni za vipodozi zinajua nguvu ya mkojo, ndiyo maana wanachukua kemikali zilizomo katika mkojo na kuziita majina ya kitaalamu ili usijue siri hiyo. Kama vile walivyopiga vita bangi ili wauze nailoni, sasa wanapiga vita tiba ya mkojo ili uendelee kupanga foleni hospitali kununua kemikali zinazodhuru ini lako. Asili imeshinda na sasa dunia inazinduka. Mkali Malela anasema hii leo wanasayansi na madaktari bingwa duniani wameanza kurudi katika maji ya uhai. Waziri mkuu wa zamani wa India, Morarji Desai, alishangaza ulimwengu aliposema hadharani kuwa aliishi miaka 99 kwa afya tele kwa sababu ya kunywa mkojo wake mwenyewe kila siku. Leo hii wanariadha na wanajeshi wa vikosi maalum, yani special forces, hufundishwa kutumia mkojo kama njia ya kuishi, yani survival, wanapokuwa katika mazingira magumu. Takribani vitabu 500 vya kitaalamu vimeandikwa nchini Ujerumani, Japani na Marekani vikitetea uwezo wa mkojo katika kutibu saratani na magonjwa sugu. Dunia imeanza kugundua kuwa mkojo si adui, bali ni rafiki aliyetengwa kwa muda mrefu. Kama walivyosema wahenga, kibaya chako ni kizuri kwa mwingine. Lakini Mkali Malela anasema kizuri chako usikimwage kwa ujinga wa kuiga. Mkojo sasa unatazamwa kama dhahabu ya majimaji, tiba isiyo na gharama na isiyo na upendeleo kwa masikini au tajiri. Maktaba ya tiba ya dhahabu na vitabu vilivyotikisa dunia. Mkali Malela anasema kama unadhani tiba ya mkojo ni porojo za vijiweni, basi hujakutana na vichwa vilivyoweka maarifa haya katika maandishi ya kudumu. The Water of Life, A Treatise on Urine Therapy, kitabu cha John Armstrong. Hiki kinachukuliwa kuwa Biblia ya tiba ya mkojo duniani. Armstrong anaelezea jinsi alivyojitibu magonjwa sugu na kuwasaidia maelfu ya watu kwa kunywa mkojo na kuukanda mwili. Your Own Perfect Medicine, kitabu cha Martha Christie Kitabu hiki kimesimama katika misingi ya kisayansi. Mwandishi anataja tafiti zinazoonyesha mkojo una virutubisho, homoni na kinga mwili ambazo viwanda vya dawa huzivuna kisirisiri na kukuuzia kwa bei mbaya. The Golden Fountain, The Complete Guide to Urine Therapy, Koen van de Kron. Huu ni mwongozo wa kina unaochambua kwa nini mkojo unaitwa chemichemi ya dhahabu na jinsi unavyoweza kuutumia kivitendo, anasema Dr. Mkali Malela. Amaroli, Dr. Swami Shankaradevananda. Hiki kimeandikwa kwa mtazamo wa yoga na falsafa ya Kihindi, kikielezea jina la kale la Amaroli likimaanisha matumizi ya mkojo kuimarisha mwili na roho. Shivambu Kalpa, The Ancient Healing Way of the Self, kikiandikwa na Atul Lincoln Pauls. Kitabu hiki kinachambua maandiko ya kale ya Dharma Tantra, kikieleza mkojo kama maji ya baraka ya Mungu Shiva yenye uwezo wa kuufanya mwili ujifanye upya. The Miracle of Urine Therapy cha Morarji Desai, aliyekuwa waziri mkuu wa India 1977 hadi 1979, anaeleza jinsi unywaji wa mkojo ulivyompa afya ya chuma na kumfanya aishi hadi miaka 99 akiwa timamu kabisa. Mkali Malela anahoji, kama viongozi wa mataifa makubwa na madaktari bingwa wameandika vitabu hivi, wewe ni nani hata uone kichefuchefu kwa dawa yako mwenyewe? Hivi ni vitabu vinavyothibitisha kuwa asili haina upendeleo. Tajiri na maskini wote wana zahanati sawa ndani ya miili yao. Unaposoma vitabu hivi unaanza kuelewa kuwa afya yako haipo katika duka la dawa la jirani, bali ipo katika mfumo wako wa kujiendesha, yani internal system, anasema Mkali Malela. Kwa elimu zaidi kuhusu tiba hii ya ajabu na jinsi ya kuanza bila hofu, mtafute mwamba mwenyewe Dr. Mkali Malela kupitia namba. Kwa Tanzania ni 0766 040056, na kwa nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 759 51 41 00. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Juma Mo. Hadi wakati mwingine.